Kaa chini basi. Piga picha tena.
Shasoma.
Amina binti Rami, Amina mtoto wa Rami. Nimesimama mbele yenu kwa adabu na heshima, kwa lengo la kufikisha ujumbe. Ujumbe wangu wa leo nitazungumzia misingi ya Uislamu. Uislamu una misingi minne, na hiyo ni Qur'an, hadithi, ijmau na qiyas. Je, nini hiyo Qur'ani? Huwa kitabullahi. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu almunazzalu ala sayyidina Muhammad, chenye kuteremshwa juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liislahi nasi, kwa ajili ya maslahi ya watu, fi dinihim, katika dini yao, wa dunyahum, na dunia yao, wa akhiratihim, na akhira yao. Ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa amaluhu allati, na matendo yake ambayo yamebainisha hukumu za Qur'ani na yakawaongoza watu kwenye hukumu za Qur'ani. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuisoma Qur'ani na kuifanyia kazi, na pia tuzisome hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tuzifanyie kazi.
Nileteni chaji, mwingine mimi na chaji na mazingira.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Watalabul ilma, itafuteni elimu, walau bisin, japokuwa China, fa inna talabal ilmi, hakika kuitafuta elimu, faridhatun, ni faradhi mno, ala kulli muslim, juu ya kila Muislamu. Na amesema tena Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa waongofu baada yangu.
Ungeenda hata laki. Eh. Hata ungeanza toka mdogo hapo. Sawa, hapa tupo kuchaji fanya ukija kuchaji baadaye hivi hivi tu. Kuna moja mbili tatu nne tano sita saba nane tisa kumi 10, moja mbili tatu nne tano sita saba nane tisa kumi 10 20, moja mbili tatu nne tano sita saba nane tisa kumi 30, moja mbili tatu nne tano sita saba nane tisa kumi 40.
Na hapa ndiyo mwisho ya yale ambayo nimekusudia kuyafikisha kwenu.
Hapa tupo 50.
Asanteni sana kwa kunisikiliza, na ninasema
Utaanza sasa hivi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, taharrafu al-awwal kurrata'i, mkurubike kwa Mwenyezi Mungu wakati wa raha, kurahata shida, atakusaidia wakati wa shida. Wa'lam, jua, innama afraka, kwamba wewe ambaye nimekukumbusha, la yughni alikuwa ni mwenye kukupata. Fama shabaka, aliyekupata, lam yaqul kurraka, alikuwa ni mwenye kukumbuka. Wa'lam, na ujue, anna an-nasra ma na kwamba nusura iko pamoja na subira, wa anna al-faraja ma farji, na kwamba faraja iko pamoja na mtihani, wa anna ma al-usri yusra, na kwamba pamoja na uchungu kuna wepesi. Na hapa ndiyo mwisho wa yale ambayo nimekusudia kuyafikisha kwenu, nami nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe hebu kaa. Shasema.
Shasema. Ndio ulikuwa unalia.
Hii Zoom mbona unaiogopa hiyo? Na ukiona hiki chekundu ndo narekodi, kama ukione ndo
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari za
unaweka.
Huyu ndo alikuwa
Nani? Mama, wewe mama nani? Jina nani? Mama? Mama Hasani, kicha ngapi vile? Sawa, mama nani? Mama?
Usiku na mchana kuna masaa 24. Katika kila saa moja mwanadamu anapumua pumzi 180. Katika usiku na mchana mwanadamu anapumua pumzi 4300. Na katika kila pumzi moja utaulizwa maswali.
Kwani mbali sana?
Sasa chini pale pale kwa nani, kwa Juma Abdul, nyumbani kwake Juma Abdul waliouza wa nyumba bali chumvi inashika kidogo kwa tawi la Simba na Yanga pale, kwa tawi la Yanga Simba. Nikamzungusha nyumba Tandale kule kuelekeza kwa hiyo.
Mwenyewe hayupo hapa.
Sinda alikupa kazi, sinda kamwamba mimi.
Ndio huyo.
Tulia basi.
Madrasa. Usome madrasa. Kwa hiyo nyumbani unakuacha tulia. Wewe kachezeko.
Wewe.
Kale katoto kakonde
Sana.
asome chuo.
Asomi kashaachaga.
Asanteni sana kwa kunisikiliza, na ninasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapa unachofanya hivi alafu una zoom.
Kaa chini, kaa chini. Mpaka hapa tumefikia mwisho ya wanafunzi wote ambao wametarajiwa kusoma na wamesoma. Jambo kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani jambo lilipo kwamba hakuna jambo dogo, kila jambo ni kubwa, lakini inawezekana ikawa sio leo tuna shughuli yetu, kwani lengo ya shughuli hii kuna lengo kubwa sana, japokuwa tutaona kwamba labda Ama shemeji wake hawezi kufika kule. Hili jambo ambalo tumefanya wazazi ni jambo kubwa lenye faida kubwa sana. Inawezekana faida yenyewe usione sasa hivi, ila ipo siku utajua ama utakumbuka kwamba jambo hilo ulifanya kwamba haukupoteza, kwa sababu wewe mtoto wako kuja chuo ama kwenda shule ni salama zaidi kuliko mtoto wako kuwa yuko mtaani. Hivi fikiria kwamba kama saizi mtoto wako yuko mtaani, huwezi jua katika hali gani. Mtaani huko kuna majanga kibao, huwezi ukajua. Lakini mtoto wako akiwa chuo, unajua yuko sehemu salama, yuko chuoni anasoma, fika muda atarudi nyumbani.
Kweli yani maelekezo.
Au mtoto wako akienda shule, unajua kumbe mtoto wangu yuko shuleni. Kwa hiyo tunapofanya shughuli kama hizi, makusudi yetu ni kuweza kuwajenga watoto wetu ili wapate imani dini yao, wawe watu ambao wenye kueleweka, wasiwe watu wenye. Mtoto asiyekuwa na dini atakuwa hana adabu, hana adabu hata kidogo, na atakuwa mjinga. Kwa hiyo kupandikiza ama kumpeleka mtoto wako chuo kwenda kusoma, wewe hujapoteza mzazi, na tena kwamba umejitengenezea ushahidi, kwa sababu mtoto ni amana ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kila amana tuelewe kwamba itakuja kuulizwa. Thumma latusalunna yaumaidhin ani naim, wamesoma hapa kwamba siku hiyo ya Kiyama ikifika, kila neema ambayo Mwenyezi Mungu amekuneemesha uliyokuwa nayo, neema kila kitu ambacho ulichokuwa nacho, mtoto ni neema, afya yako ni neema, mali ni neema, hicho utakuja kuulizwa namna gani umeweza kutumikia katika maisha yako. Kwa hiyo ukiwa umempeleka mtoto wako chuo, tayari umetafuta au umetengeneza nafasi ya kusemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuuliza Mwenyezi Mungu, nilimpeleka mtoto wako chuoni. Kwa hiyo utakuwa umejitoa katika jambo hili. Lakini inshallah, kabla ya kusoma dua kuweza kutawanyika, tumalizie kwa kutoa shukurani kwa ujio wenu. Tutoe shukurani kwa sapoti yenu, kutoa michango yenu ili kuweza kukamilisha shughuli hii. Lakini inshallah tunawaomba baada ya dua hapa, mwende mkajiandae, watoto wakajiandae vizuri, na nyinyi wazazi turudi tena kwa ajili ya kumalizia shughuli. Wazazi, naomba mkirudi nyinyi wote mkae kwenye turubai wapo, ndio wepesi katika kugawa chakula. Chakula kimeshaiva, kimepikwa kwa ajili yenu. Naomba wote turudi tushende moja kwa moja inshallah. Fatiha.
Amin. Maghdubi alaihim waladdallin.